Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini alislam waja'alana muslimina min baini al-anam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasata shuhadaa ala nnasi fi yawmin la yunfa'u fihi malu wala banun illa man ata Allaha biqalbi salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim والرسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. رواه الترمذي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye, sahaba zake, familia yake na kila yule ambaye kwamba alimuandama na kumsaidia kwa njia hii na nyingine mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii japo kwa wakati mchache ambao kwamba tupo nao katika juma, napenda tuzungumzie vipi tutaenda kuyaacha mambo maovu na madhara yake wakati tutakapobobea katika uovu ni nini. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, linalohimizwa ni kwamba mimi na wewe tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa kutomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pale tutajikuta tupo katika bahari ya maovu. Angalia, mimi na wewe tunamcha Allah kadri ya uwezo wetu, namna tunavyomcha, na uovu uko namna unavyouona. Wakati ameletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukazipata sifa kochokocho kwamba sisi ni ummati uliokuwa bora. Sasa hebu uangalie umma huu kutokamana na ubora ambao kwamba anausifu Allah na kutokamana na ule ubora ambao kwamba mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala anautangaza katika Qur'an akituambia mimi na wewe kwamba sisi ni umma bora. Je, ule ubora katika macho yako na fikira zako pamoja na mawazo yako katika moyo wako unauona? Si yule yule Ummu Kulthum anayetembea uchi leo? Si yule yule Abdullah ambaye kwamba ndiye weta wa baa? Si yule yule Abdul Aziz ambaye kwamba unampata ni asri anatakikana ende katika swala lakini yuko kijiweni, wenyewe mnasema anachana. Je, huu ndio ule ubora ambao kwamba Allah aliuzingatia kwa kuniita mimi bora na wewe bora? Si ndio wale wale sisi ambao kwamba tunakengeuka aya za Qur'an kwamba Qur'ani inataka hivi kwa sababu kwamba ni hobi yako huwezi acha, basi ukakuta anayezungumza hili yeye ni msumbufu. Qur'ani imeamrisha kwamba tufanye kadha, hadithi zinasema tufanye kadha, wewe kutokamana na mtazamo wako ukakuta ni usumbufu, kwamba vipi nitakatazwa hili hili nalo pia, life yenyewe ni fupi, eh? Maisha yenyewe ni kidogo.
Hebu acha niponde raha, wakati wa kwamba Qur'ani imekueleza kwamba jambo kama lile usilifanye, lakini ukaleta na fikira zako. Ikhwata fil iman, ndugu zangu katika iman, linalotakikana mimi na wewe tuyatende yaliyokuwa mema, hasa tukizingatia kwamba ipo siku mimi na wewe tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kurejea kule lengo na shabaha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaelezwe yale yote ambayo kwamba mlimkiyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Aliyetenda wema akalipwe wema, aliyetenda uovu akalipwe uovu. Siku zote mimi nina msemo napenda kuongea nikisema, hakuna aliyepanda ufuta kisha baada ya kwamba akavuna ufuta akapata zare akiingia kwa shamba anavuna ngano. Hakuna kitu kama hiki. Utalipwa kile ambacho kwamba utakifanya, na uhakika ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma fi qulubina, yeye ndiye anajua zaidi yaliyofichikana katika mioyo yetu. Hata ikiwa mimi na wewe tutajipamba na sifa iliyokuwa njema, lakini tukawa undani wetu tunajijua kwamba sisi tuna uovu, lakini kule nje tukajipamba na sifa zilizokuwa njema, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Lidha ni mimi na wewe tuchukue raba au tuchukue dasta tuweze kujipangusa vile wanavyotuona watu, basi iwe ndiyo ndani yetu vile ilivyo. Isiwe tunajificha katika kivuli cha swala, lakini miongoni mwa uovu hakuna hata uovu mmoja ambao kwamba mimi na wewe tunaupiga saluti. Tukipigiwa hesabu katika kuzini na macho tumo, kuzini kupitia vitendo kabisa tumo, hawa zetu zinatupeleka kusiko, alafu tunajificha katika kivuli cha swala. Bado siku zote nitasisitiza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipigia mfano hiyo swala, akizungumza kwamba swala inayozingatiwa mbele yake, swala ambayo kwamba inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala ni ile swala ambayo kwamba tanha anil fahsha, inamkataza yule anayeiswali kutokamana na uovu. Ikiwa bado unaswali na bado wewe ni mzinzi, hujaswali. Kama bado wewe unasengenya na unaswali, bado hujaswali. Kama bado unachana na unaswali, bado unapiga mazoezi. Haya tuambiane tu, kwa sababu kwa kufanya hivi ni kuikengeuka Qur'an, kwa kufanya hivi ni kuyakataa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na angalia katika aya ambayo kwamba tumeitanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, yule atakayeupa nyongo utajo wangu, atakayeipuzilia mbali Qur'an, yule ambaye kwamba Qur'an itamweleza hivi na akawa yeye hivyo ndivyo anavyokwenda. Ndugu yangu katika imani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yakizungumzwa ni kama sandpaper, ili mimi na wewe tuweze kulainika, tukawe wazuri, tukaingia sehemu iliyokuwa nzuri, tuzilainishe nyoyo zetu. Tumeonyeshwa kwamba hovu ukilitenda utaingizwa sehemu kadha, jema ukilitenda utaingia sehemu kadha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaweka amri zake zote na maneno yake yote yakawa wazi, kisha akatuambia waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu. Usizini wewe ukazini, achana na matamanio ya nafsi yako wewe ukawa ndo umebobea. Usile riba ukala riba, usisengenya ukasengenya. Hakikisha utaswali kwa wakati, ukaswali vile unavyotaka wewe. Usiwasukume mayatima ikawa ndo kazi yako. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, nitamsailishia maisha ya dhiki. Maisha yake yatakuwa ya dhiki siku zote. Ukitaka 1000 mtu anakupea 500, ukitaka 500 uzidi. Ukiomba shilingi 20 ndio labda watakuipeleka kwenye mzuka wewe. Yaani mambo yako inakuwa dhiki siku zote, maisha yako ni ya dhiki. Hivi ni wangapi na wangapi na wangapi ni matajiri tunaowajua, lakini vile vitu wanavyokula hata mnyama hali. Tajiri mzima, lakini unampata hawezi kuitumia sukari. Hivi kuna tamu iliyopita sukari, lakini ni tajiri. Daktari amemkataza asitumie sukari kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo. Ni wangapi na wangapi unaowasikia wewe, lakini ikawa chakula anachokila hatumii chumvi. Hivi sio dhiki hii?
Hivi staili ya maisha ulionayo ndio staili ambayo kwamba unaitegemea? Siku zote ukikesha ama ukishinda unasema mimi mpaka nitimize ndoto zangu. Nani alokuambia kwamba lazima utimize ndoto zako ndio uondoke kwenye mgongo wa ardhi? Wewe ndio unapanga kutimiza hizo ndoto ama ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anapanga ndoto zako zitimie? Waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, yani atapingana na kauli zangu, sheria zangu nikitoa nimezungumza kadha, yeye akawa anafanya hivyo hivyo. Allah amesema wala takrabu zina, hajasema msizini, bali amesema msikurubie. Lakini ukiangalia sisi tunaogelea kabisa, tuko bahari kabisa ya zinaa. Kila mmoja na demu wake, kila unayemuona, licha ya kwamba mwenye kuzifuati swala wala yule anayezikwendea swala sawa sawa, yule ambaye kwamba anawaswalisha wenzake, yule anayeswalishwa, kila mmoja ana demu. Je, umeipata katika aya kwamba lazima uwe na demu hapa? Labda katika pita pita zako umeiona hiyo. Na je, kwa kuwa hivyo ndivyo kuzifuata sheria za Allah? Lakini unyamaziwe, usiambiwe kwamba hili unalolifanya ni kosa. Allah anasema yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, atakayekwenda kinyume na maagizo yangu, atakayekwenda kinyume na maneno yangu. Si ndio sisi wasomi ambao kwamba tunajitolea, unatembea na gari kabisa mbele ya town, mbele ya kila mtu anamjua yule ni Abdallah, lakini unatoa matangazo, ukiitangaza kondom. Haya si maasia haya? Unangojea lifike lipi? Mabinti zetu kina Asia, kina Mariam, kina Juwairia leo hii wanafanya advertisement ya nguo za ndani, unangoja lipi ili uliongee wewe? Sisi tunateta na petty petty issues wakati wa kwamba kuna mambo yanaharibika. Leo hii wanaume wakifanya advertisement ya nguo, utampata amepiga suti vizuri, amevaa kango, ampiga saa paka kule kwetu anaita kidonda, amepiga kidonda, piga kiatu cha kiwi sasa. Lakini hebu angalie dada zetu wale ambao kwamba ni kina mama tumeishi katika matumbo yao miezi 9, wakifanya advertisement wanakuwaje? Vichwa wazi, Asia amevaa nguo za ndani, anapigwa nazo picha kwa kufanya advertisement. Hili halikuudhi? Hili halikugusi kama Muislamu? Wanatembea vichwa wazi, halikugusi? Leo hii shekhe mimi na shekhe yule ndani ya nyumba analea watoto wa zinaa, kwa sababu mtoto wake ndo first born, ndo analeta unga, unaridhia tu. Wa man a'rada an dhikri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi. Wangapi wanazini na hawapigwi viboko? Hawapo. Watoto wa zinaa wako kibao. Hii siku huku sikupewa nyongo maneno ya Allah. Labda hivi tunavyozungumza mimi na wewe, una kimada ni mjamzito. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe tuko katika process ya kutaka kufanya abortion. Mimi na wewe hivi tunavyozungumza tuna akiba za kondom katika mabagi. Ni amri hii amani kwa kukengeuka aya za Allah, amani kuyakengeuka maneno ya Allah. Tukizungumza hivi, au imamu kila akija anapiga msumari kwenye kidonda, kila akija ni msumari kwenye kidonda. Uzuri nyinyi mnaosomea udaktari, ukifika ukiletewa mgonjwa humpei dawa tu, bali unaanza kumfanyia uchunguzi mpaka umjue tatizo lake pale lilipo. Sasa mimi na wewe tatizo letu ni hili, hebu tutibu ugonjwa huu kwanza. Allah anatuambia waman a'rada an dhikri, yule atakayeupa nyongo utajo wangu. Usizini wewe ukazini, usile riba ukala riba, usiwe mrongo ukawa mrongo, usiibe ukaiba, usinwe mvinyo ukanwa mvinyo. Haya yote hudhuria katika swala wewe ukawa unazifoji, kwani haijaingia katika akili yako. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza aya ambayo kwamba walevi wameshikilia, wananichapa mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza. Walevi siku zote wakitembea wanasema Allah hajasema fawailun lilsharibin, ila Allah amesema fawailun lilmusallin, kwamba Mwenyezi Mungu huyo Mungu wao ambaye kwamba wanamwabudu hajasema moto mkali utaingia walevi wenye kunywa, bali moto mkali utaingia wanaoswali. Unajua kwa nini wanatuponza vile? Katika zinaa tuko pamoja nao. Sisi tunaoswali ndo maweta ndani ya baa. Sisi tunaoswali ndio wala riba. Sisi tunaoswali, sisi tumekusanya sifa zote mbovu. Sasa je, inakuwaje? Mbona swala haitupelekei tukawa kama vile ambavyo kwamba inatakikana? Allah anatuambia waman a'rada an dhikri, yule atakayeupa nyongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, nitamsaidishia maisha ya dhiki. Nitamsaidishia maisha ya dhiki. Unampata daktari mkubwa, yani kumuona mpaka ulipia karibu shilingi 10,000, lakini tatizo lake na maisha alivyokuwa na dhiki, ananuka meno meno, ananuka mdomo. Hii usione dhiki tu, usione dhiki. Watu hawawezi kutangamana nawe kwa wanuka kitunguu saumu. Daktari mkubwa unasifika, umesoma vizuri, lakini wanuka kwapa. Hili ulione tatizo. Ama mheshimiwa mzuri kabisa, lakini ukilala wakoroma, ulione tatizo. Lakini ukawa na ile, kila ndoa huvunjika, kila ndoa huvunjika. Haya huyaoni ni maisha ya dhiki. Ukawa na dhiki ya kwamba kila litakalozungumzwa lazima upate ila pale ndani ya kuweza kukosoa. Hii pia nayo ni dhiki. Yaani wewe hubadiliki, isipokuwa kile unachokiona unataka labda kingekuwa hivi, labda kingekuwa hivi. Hizi nazo pia ni dhiki. Yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu ahadi yake haipindi, ahadi yake hunyoroka. Kuna watu dhiki yao ni kwamba ndoto zao ni maisha tu, yeye kwake ni kuishi tu, kukufa ni bahati mbovu kabisa, ni kitu ambacho hakuna kabisa. Cha kushangaza, mtu kama huyu pepo yuaitaka na kufa ni kitu asichokitaka. Je, ushawaipata katika kumbukumbu yako? Pita pita katika vitabu unavyosoma, ushawaisikia kuna bwana akafunga safari kenda peponi mpaka ufe? Je, umejiandaaje na uko kufa? Yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, nitamsaidishia maisha ya dhiki. Leo hii tunalia maisha ni mabaya kabisa. Leo hii tunalia kuna baa la njaa. Leo hii tunalia kuna magonjwa. Leo hii tunalia kuna dhiki kabisa katika ulimwengu. Je, unakuta ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeupa nyongo utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ikisambazwa na kutangazwa Qur'ani wakati ule, sheria zilikuwa zikifanya kazi wakati ule, lakini leo hii msifika ni zani. Mtu anayezini sisi humpigia saluti na kumsifu, huyu bwana. Wanawake wakimuona wanainamisha vichwa. Huyu mkali bwana, huyu simba bwana. Hizo ndizo sifa tunazopeana. Lakini hafidhul Qur'an akawa huyu mpuzi tu, kila akitembea nini sasa? Mpenda sheria kwetu sisi humdharau. Anaipenda Qur'ani sisi kwetu hana maana. Anayetuwedhea na kututoa katika giza sisi tunamkuta ni mpuzi. Sasa basi, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tangazo lililokuwa jeupe la waziwazi. Badilika sasa, bado unapumua. Badilika sasa wakati una uwezo, bado uwezo uko nao, unazungumza na unaweza kuibadili nafsi yako katika mwelekeo iliyopo. Allah anatuambia kila yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, na mimi badala yake nitamsaidishia maisha ya dhiki hapa hapa ulimwenguni, kuanzia hapa hapa ulimwenguni. Endelea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na si hivyo tu kwamba nitampa maisha ya dhiki hapa ulimwenguni ni muache tu, hapana, na akifa siku ya kiyama nitamfufua hali ya kuwa yeye ni kipofu. Pepo wakati huo, labda tupige mfano, pepo labda tumeambiwa iko sehemu ni njia uingie kwa kampasi huku, vile alivyokuwa yeye ni kipofu ananyorosha kuenda juu. Niambie, hapa kuna utetezi, watu wameelekea wanaenda peponi, wewe unakwenda juu kuliko na moto. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba wewe ni kipofu. Yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, yule ambaye kwamba sheria zangu atakuwa ni mwenye kuzikanyaga. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, Waswahili wanatuambia kadri ilmu inavyozidi kupanuka, kadri ilmu inavyokupanuka kwao binadamu, ndio ujinga unazidi kuwavamia. Kutokamana na upambanuzi, baada ya kwamba mimi na wewe tuzidi kutaka kuingia katika toa, sisi tuko mstari wa mbele kuangalia vipi tutakwepa toa. Unajua kwa nini nimezungumza hivyo? Sisi wasomi tuna mazungumzo yetu muhimu yazungumza, japo hayana ladha. Wanazungumza wakisema, wale wanaosomea sheria wanajua hivi.
Wanasema sheria ipo bwana, ili ivunjwe ifanye kazi. Si sheria ya Allah. Allah kishasema usizini, we zini alafu ukaona cha mtema kuni. Zini ukaona cha mtema kuni. Na licha ya kwamba eti mpaka uende kwake, hapa hapa ulimwenguni unasababisha mabaa. Kuona kwamba maisha yetu yanakuwa magumu ni kwamba mazani tuko nao na sheria haipiti. Matariku swala tuko nao na sheria haipiti. Mmoja kati ya maswahaba alikuwa akilia dhiki, akalia dhiki muda mrefu sana, na anaswali vizuri tena nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku kati ya masiku njaa imempanda mpaka masikioni, akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nafanya vyote ambavyo kwamba unataka, lakini bado nina dhiki kwangu nyumbani ya Rasulullah. Kama nitapata chakula sawa, nikipata chakula, lakini nyumba yangu iko moto, bibi yangu simuwezi kabisa mdomo wake ya Rasulullah, nifanyeje? Kadri alivyojitetea anasema anaswali, lakini swali la kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, je, wewe ni tariku swala? Angalia kama sahaba anaulizwa, wewe ni tariku swala? Akasema hapana, kila ukitoa salamu niko nyuma yako ya Rasulullah. Alivyotaka kuendelea na maswali akashuka Jibril alayhi salatu wasalam. Kisha Jibril akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, ubavu wa nyumba ya huyu ndugu yako kuna mti mrefu. Katika huo mti juu kuna nyumba ya kurabu. Vifaa alivyojengea huyu kurabu, ndani yake kuna mfupa wa tariku swala alokufa zamani, ndo aliojengea nyumba yake. Kati ya vifaa alivyookota okota kuna tiles, mabati, vifiniko, mbao, sijui nini. Kati ya vitu hivyo sasa alivyojengea kurabu, ndani yake aliokota mfupa wa tariku swala akafinikia nyumba yake. Sasa kutokamana na vumbi la tariku swala, harufu yake huu mfupa wa tariku swala unapelekea mpaka nyumba yake katika pambizo lote hawana amani. Lidha Mtume sahaba wako akaitoe hii mfupa ya tariku swala akaitupe kando kabisa na hapo. Tusiendelee hapa. Hebu angalia, ikiwa mfupa wa tariku swala alokufa zamani ulileta dhiki katika nyumba ya sahaba mpaka akaenda kumshtakia Mtume, seuse mimi na wewe tunaowalea ndani ya nyumba. Hivi kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asiyafanye maisha yangu na yako kuwa ya dhiki? Wanawake wameambiwa wajistiri miili yao. Bibi yangu na bibi yako ndio walio kwanza kabisa. Ukiingia pale ndani utafikiria ni kuku wa vidimdimu, wako wazi. Bibi ana mdomo unachoma. Kama atakuwa ni mwenye kusimamisha swala bibi, basi mume swala hatambui. Hivi kwa nini Allah asitupei maisha ya dhiki? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asichukue jukumu la kutupatia maisha ya dhiki mimi na wewe? Kisha ujue hiyo ni trailer. Hiyo ni trailer Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema. Kisha anaendelea akisema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Kisha tutawafufua ama nitamfufua siku ya kiyama mtu sampuli hiyo siku ya kiyama akiwa kipofu. Si aya za Qur'ani zinakwambia wala takrabu zina, lakini wewe ni fundi bado unakurubia zina. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wala takrabu zina. Katika utafiti wenu mkakuta anatuambia wala takrabu zina kwa sababu hataki watoto wa zina. Mkaja mkakaa wenyewe wana science, mkapanga namna mnavyojua nyinyi, mkatengeza mipira bado ya kwamba lazima mtafanya jimaa, bado mnaendelea tu. Sasa ujisubirishe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Dhahara alfasada fi bari wal bahr, umedhihiri ufisadi. Ufisadi si kupora mali tu, umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu. Bima kasabat aidi nas, kutokamana na madhambi yaliyochumwa kupitia mikono ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala na hili nalo pia akatoa ahadi akasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, tutawaonja kutokamana na baadhi ya yale madhambi wanayoyafanya. Kwa ajili gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi? La'allahum yarji'un, ili waregee. Lakini mimi na wewe ni nani? Tunazini, ukipata gonoria, ukipata ukimwi, unaenda hospitali, Ili upate dawa, upate vidonge, urudi kiwanjani, kula vizuri, piga mazoezi, kula matunda, utakuwa fiti. Lakini kwamba eti umeonjwa ili urudi kwa Allah, wa hilo hakuna. Alafu jukumu la mwisho kabisa ninawatupia mnaosomea udaktari. Hivi mbona mgonjwa wako akija humpatii tiba, na baada ya tiba ukimpea madawa mwambie kuanzia leo hakikisha hukosi vipindi vyote vya swala tano. Mimi sisomee udaktari kwa sababu mkitoka mtaanza sasa huyu vipi huyu? Hebu mpatie vidonge kisha mwambie kuanzia leo anza kuswali swala tano, utaondokewa na udhia. Lakini mumepotea step, mnawaambia kula vizuri, piga mazoezi, usikose kutumia dawa. Hujaingia katika toa. Kula vizuri, usikose kupiga mazoezi na utaishi umri mrefu. Kana kwamba we daktari una mawasiliano na Allah kwamba huyo akila vizuri, akila matunda, akipiga mazoezi ataishi fresh. Umeona kwamba moja kwa moja nimesema kadri ilmu inavyopanuka ndo upuzi unazidi kutuvamia. Kwa anayependa kuelewa hapa atakuwa amenielewa vizuri, kwa asiyependa kuelewa kutoka mwanzo mpaka sasa bado namtukana tu, kwa sababu kuna baadhi ya watu huelewa hivyo. Kisha tawafufua siku ya Kiyama wakiwa wao ni vipofu. Qala rabb, watakaofufuliwa hivyo mimi na wewe watakosa haya mbele ya Allah, alafu watasema qala rabb, watasema Mola wangu wewe, Mola wetu, Mola wangu. Anakuja huku akilia, yahe utalia siku ya Kiyama. We si ukomi unazini, we si ukomi kusengenya, we si unakula riba, we si uswali inavyotakikana, we si mlevi, we si mwizi. Basi utakuja useme baada ya kujiona umefufuliwa kipofu, qala rabbi, atasema Mola wangu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, hivi mbona umenifufua mimi kipofu ile hali kule ulimwenguni nilikiona? Kwa sababu mimi nilikuwa bingwa wao bwana. Tukiingia klasi hata ticha ananipea pen, napita mbele ninawachorea kwamba hii formula yake ni hivi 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 hivi. Vipi unasemaje? Unasemaje ticha? Yaani mpaka mwalimu anakuvulia kofia kwa sababu kwamba macho yako yanaona kama indicator za Land Cruiser. Basi ujue utalia wewe zani, utalia mbele ya Allah kwa kutoona sheria za Allah. Kwani Allah ametuambia wala takrabu zina, na wewe bado unazini, wewe bado unazini. Hakikisha unakurubia katika swala, wewe bado una forge. Allah anasema nini? Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, mpaka mwisho. Wale ambao kwamba wanaswali vile wanavyotaka wao, si vile anavyotaka Allah. Wanaswali na bado ni walevi, wakielezwa ukasirika. Hivi nani alikwambia unatakikana ukurubia katika swala ikiwa umelewa? Allah anawaambia maswahaba kupitia ulimi wa Bwana Mtume, wala takrabu salat wa antum sukara, na wala msikurubie katika swala ile hali ya kwamba nyinyi ni walevi. Leo hii eti unatema, sijui anaita nini, alafu eti anasukutua kidogo, alafu Allahu akbar. Mungu mjombako huyu, Mungu ni mjombako, unamchukuaje Mungu wewe? Hebu nikuulize tu kitu kidogo. Unatoka kwenye nyumba yako alafu umetayarisha kila kitu, unamwambia bibi yako hakikisha umepika kadha, umepika kadha, watoto wavae kadha, wafanye kadha, alafu umetoka ukaenda unaendako, ukija bibi yako vile ulivyomwacha amekaa ndo hivyo hivyo, utasemaje wewe? Umetoa amri zako kwa bibi uliyemtolea mahari na hakufanya hata moja, alafu ukirudi unampata vile ulivyomwacha yuko hivyo hivyo, utasemaje? Licha ya kwamba atakuwa amekudhulumu yeye kwa kutokusikiliza, basi wewe ndio dhalimu mkubwa. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala wamewekewa waumini swali wenye saa zake mahsus. Mbona alfajiri unaiswali baada ya jamaa? Mbona dhuhuri unaingia wakati unaopenda? Mbona asri? Na kwa nini maisha yasiwe ya dhiki?
Mbona tusipate dhiki? Mbona tusinyimwe mvua? Mbona mafuriko yasikome? Mbona kusije mabaa? Hivi tuko sawa? Na kama tuko sawa, mbona tunaletewa maafa? Tunajidhihirisha kwamba tupo sawa, lakini katika mioyo tuko vibaya. Qala rabb, mwanadamu mimi na wewe, baada ya kwamba Allah amemwambia usizini, usiibe, usiwe mrongo, hakikisha utaattend katika vipindi vyote vya swala, kuwa mkweli kabisa, alafu akawa ni mwenye kuregarega, Allah atamfufua kipofu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atustiri na upofu wa siku ya Kiyama, kwa sababu watakaokuwa na macho bado watakuwa katika matatizo. Siku ambayo kwamba itakuwa na kiza mpaka mwanadamu atashindwa kuona matumbo ya mkono wake. Je, ukiwa wewe kipofu itakuwaje? Ikiwa atakayekuwa na macho atashindwa kuona matumbo ya mkono wake kwa sababu ya giza lenye liko pale, je, atakayekuwa kipofu itakuwaje? Unayafikiriaje maneno haya? Ama unafikiria ni kiwanja tu kama kiwanja cha kucheza La Liga? Unafikiria hivyo? Qala ya Rab, mwanadamu atasema Rabbi, Mola wangu, lima hashartani ama, vereje, mbona umenifufua mimi kipofu? Haya maneno haya utazungumza wewe zani, wewe tariku swala, wewe ambaye kwamba unaswali na bado unatumia vileo, utayazungumza maneno haya katika uwanja wa Kiyama. Qala rabbi, atasema Mola wangu, lima hashartani ama, hivi mbona umenifufua mimi kipofu? Wakad kuntu basira, ila hali ulimwenguni nilikuwa nikiona. Angalia mazungumzo. Allah subhanahu wa ta'ala umemuuliza swali na yeye kila swali linajibu kwake. Wewe umeambiwa usizini na bado unazini. Usile riba bado unakula riba. Usiwe mrongo bado wewe ni mrongo. Safisha roho yako isiwe chafu bado iko hivyo hivyo. Swali wewe unaswali kimazoea. Kwa sababu nyingi kati ya zile swala ni kutafuta mazoea na sugu tu, kana kwamba tunaenda jimu. Kwa sababu mwenda jimu utamjua huku kuna kuwa kweusi. Saa zote arusha panchi akipiga ndo huku kuna kuwa kweusi na mikono huwa migumu. Sasa na sisi tunawapiga mazoezi katika swala, tunaambulia kuwa na sijida tu. Kwa sababu gani? Una sijida na bado ubadiliki, wewe ni msengenyaji. Una sijida na bado wewe ni zani. Una sijida na bado unakula riba. Una sijida na bado roho yako chafu. Hii ni mazoezi tu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, mbona umenifufua kipofu ya Rabbi, wakati mimi nilikuwa nikiona? Qala, Mwenyezi Mungu atasema kadhalika, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hilo unaloliona hivyo. Sasa atatka ayatuna, zilikuwa zikikujilia aya zetu, fanasitaha, unapuza. Usizini, wewe unazini kama kawa kama dawa. Usishangae kwamba tupo mtu yuko ndani ya msikiti sahihi sahihi, tumekaa, lakini nyumbani ameacha bibi kimada. Sahihi tumekaa, lakini ako na promise akitoka hapa kazini. Basi hivyo hivyo, atatka ayatuna fanasitaha, zilikujilia dalili zetu na aya zetu ukazipuza. Allah atasema wakadhalika alyawma tunsa, na si leo tumekusahau. Niambie, katika uwanja wa Kiyama Allah akwambie maneno mazito ya kwamba eti amekusahau, wapi utaelekea wewe? Wapi utaelekea? Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala kila mara anatupea ilani, akituita kwa mapenzi makubwa na mapenzi yaliyo juu. Zama aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu na msikomee hapo, walitandhuru nafsu, kisha angalieni nafsi zenu, mumeandaa nini kwa ajili ya kesho yenu, kesho ambayo kwamba mtakuja mbele yangu, mmeandaa nini? Lakini kadri yanavyozungumzwa kwako wewe ni hadithi tu ya alfulela ulela. Kwako wewe ni jambo ambalo kwamba kama hii kitu haitaapia, si haitaapia, lakini subiri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, Ghafla tu, ghafla, si unaitwa Abdul Aziz, kwa ghafla litafutwa ili jina, utaitwa marehemu. Kwanza wanakusilimisha hapo hapo, uko ndani ya nyumba wanakuita marehemu, alafu baba yako sasa ni wewe marehemu Abdul Aziz. Ndo kazi inaanzia hapo. Allah atamwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivi hivi ndo zilikujilia aya zetu na dalili zetu na maneno yetu ukayapuza. Nimeyapuza aje? Tunaambiana kila siku hapa, lakini je, umeacha kununua kondom? Wewe unajua kila aina ya flavor, nipatie mango flavor. Sasa nataka passion, hebu nipatie vanilla. Yaani unajua kila aina wewe ya kufanya maasi, kila aina, na upo tayari ufungue grupu kabisa kwenye WhatsApp ili uweze kuwafundisha watu namna ya kubuni maasi. Basi nitakwambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaambia msizini, amewaambia msikurubie tu. Je, nyinyi mnakurubia ama mnazini kabisa? Jiangalie katika nafsi yako. Allah anatuambia, ametuita kwa mapenzi kisha akatuambia kisha ziangalieni nafsi zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo nikimalizia anasema wakadhalika najizi man asrafa, na hivyo ndivyo tunawalipa wale ambao kwamba wamefanya israfu katika madhambi. Ukiangaliwa katika betting, maskini uko ndani. Urongo, wewe uko ndani. Uzinzi, wewe uko ndani. Ulevi, wewe uko ndani. Uwizi, wewe uko ndani. Roho chafu, wewe uko ndani. Hivi jiangalie ukaadhibiwe na dhambi gani? Na huu mwili wako unastahimili adhabu gani mbele ya Allah? Ikhwatu fil iman, hebu tuzipige tochi nafsi zetu alafu turudi nyuma. Asa Allah atatuangalia kwa jicho la huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu ambao kwamba tutawasahau huku kwetu tutawalipa hivyo wale ambao kwamba wamefanya israfu ya madhambi, walam yu'min biayati rabbi, na wakawa hawaamini maneno ya Mola wao, akawa hawaamini aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala adhab al-akhirah, ndugu yangu katika imani, Allah anatuambia na adhaba ya akhira ashad wa abqa, ni kali na yenye kubaki, ni kali na yenye kubaki. Tupige hesabu. Ikiwa hapa ndani kuna mzee ana miaka 60, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyohesabiwa ile miaka, huyu mzee ana si miezi miwili, ana siku labda mbili tu au miezi miwili tu. Ni miezi miwili ya siku 60 ni miezi miwili, kwa sababu mwaka mzima wa duniani ni siku moja ya akhira. Miaka 60 hii ni miezi miwili. Niambie, utaadhibiwa kwa kipindi gani? Mimi na wewe tusiosikia tutaadhibiwa na adhabu gani ama kivipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Mtume atuambie tukitembea siye wanaume tuinamishe macho yetu chini. Lakini maalim sasa tutaweka vipi macho chini bwana? Tukitembea wamebeba mizigo, wamebeba mizigo, nani kukwambia wanahama hawa? Huko ni kukataa kuzifuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia kabisa, imepokewa kutoka kwa Aba Huraira radhi ya Allah imuangame. Aba Huraira anasema alikufa mtu zama za Mtume, rehma na amani zimfikie. Kichukua vizuri ya hadithi ama kisa anachokieleza Aba Huraira, anasema alikufa mtu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si zama zetu hizi kwamba ukitupata tumepiga kanzu labda huu mstari mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi usiwe na imani hapa utapata ukombozi. Labda hapa kutoka pale mwanzo mpaka mwisho kuna zani hata kukuliko wewe, labda kuna mtu ana roho chafu hata kukuliko wewe, labda ikiwa kwenye mizani utajipata wewe ambaye kwamba unataka kutuhukumu ukajipata wewe ni sahaba. Kwa sababu anatuambia wazungumzaji ya kwamba zimefika zama ambazo kwamba ukimwona mtu kakujilia mbele, mavazi yake, sura yake na macho yake, ile huruma yake, utampeleka moja kwa moja useme huyu ni Abubakar kabisa. Huyu bwana ana imani kama Abubakar, lakini undani wake ni mtu mbaya hata bora Abu Jahal. Ndizo zama hizi.
Lakini hebu angalia, hii imeelezwa ni Abu Huraira, ni zama za Mtume, rehma na amani zimfikie. Mtume kathubutu, alikuwa Abu Huraira anasema alikufa mtu, kisha Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye akasimama au akajitolea au akajiunga pamoja na wale ambao kwamba ni wakamkoshe mtu huyu, alafu wamkafini mtu huyu, kisha wamsafirishe katika safari yake ya mwisho. Walivyomkafini washamweka tayari, wanataka wamswalie, na baada ya kumaliza kila kitu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojaribu kusogea karibu, Abu Huraira anaeleza akisema, wakaipata sanda yake ikawa ni yenye kucheza cheza. Bwana Mtume akataka kufunguliwe, je, amefufuka alokuwa ndani ama ni kitu gani kinaendelea? Basi Abubakar anatueleza anasema, tukafungua. Tulivyofungua, faidha fihi hayatu, tukapata kuna nyoka mkubwa, yaakulu lahmuhu, inakula nyama yake huyu maiti yetu ambaye kwamba tunataka kumzika, na vile vile inamfyonza damu yake. Kumbuka nimekwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na musiwa wavivu wa kusoma. Kafungueni Durati Nasihin, utafute hapa Sibuni. Nazungumza kitu ambacho kwamba kina mnasaba na haya tulionayo sasa hivi. Abu Huraira anasema anafyonza damu na huko anakula nyama ya yule maiti. Kisha anasema akainuka Abubakar akataka kumpiga yule nyoka, akashika kitu kutaka kumuua yule nyoka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamtamsha nyoka. Nyoka akasema, ya Abubakar, ewe Abubakar, usinitandike ama usinipige, kwa sababu mimi sijafanya nikiwa mwenyewe, mimi ni maamura, nimeamrishwa. Huyu bwana nimeamrishwa ni muadhibu, kwa sababu ulimwenguni ameishi, especially alikuwa akipenda kuyafanya mambo matatu.